Hawaione. Leo nimeona kuna Jajia na hapa, so nimeamua niongee juu ya music. Jajia na was in America 2 weeks ago. Nimewaletea tofauti ya musicians wa America na wa Kenya. The reason they thrive is musicians wa America upeana. They give to their fans. Akikuja hapa akiperform anapeana. Yeah? Anakuja hapa akiperform, unapata huyu ni wa America. Anasema, "Yes, let me see your hands. Let me see your hands. Let me see your hands. Let me see your hands." Alafu anasema, "To my fans, I love you all. I love you, California. I love you all." Anaanza kustrip, I love you all. Leteni hizo vitu. Wacha ujinga. We, acheni ujinga. Buda, hii ni joke nafanya. Ati tafadhali nakuomba please. Si zangu. Leta, nisaidie tafadhali. Aibu gani sasa wewe mtu? Nunulia bibi yako angolo. Ni joke nafanya. Unaona jaji na shida wa Kenya? Sasa artist wa Kenya pia uko wameng'ara. Sema Octopizzo. Sema namba 8. Ameng'ara kushinda Chris Brown. Anakujanga hivi pia akona kakofia kake. Mazee anatoanga kisha perform pia anataka pea. Lakini anakumbuka kitu moja. Watu wangu wa Kibera, akienda kupeana anakumbuka ako na show kesho na hii ndio ako nayo peke yake. Sasa na baada anarusha, anasema watu wangu wa Kibera, watu anarusha nyuma. Mutangoja hiyo. Alafu anatoa kofia anasema, ah, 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 akienda kutuma anasema toeni kofia tuwe mazee. And that's the problem with our Kenyan artists. And the other thing I saw, Jajian, in America is that men are very sentimental. Their musicians are very romantic. And even in the American clubs, the way they ask a lady to dance is not like the way we do it in Kenya. See, I was here up there, and I saw you, and I was like, who? I was like, who? And I was just praying and hoping that the DJ plays that song. Because when I see you smile, baby, I don't know what to do, man. I mean, will you please dance with me? Americans wanaombanga msichana, would you please? Hapa Kenya Jajian, shida yetu ni hatujui kuomba, hatuombangi msichana tu dance naye. Tunamwalert tunakuja. Kuna ngoma unangoja, kuna ngoma unangoja alafu namwalert usha. You cannot do that. Now the clip you're about to watch is just a thought that went through my head. And actually it hit me that God is very wise. He's very wise. Usha imagine Yesu angekuwa Mkenya. Tungekuwa tumeokolewa kweli. Imagine Yesu angekuwa Mkenya. God knows why Jesus alikuwanga anatoka Jerusalem, si ndio? Israel. Let's have a look at this.
Haya basi, siku hiyo alasiri, Bwana Yesu akafika akitembea juu ya maji kule Lake Victoria.
Niko Lake Victoria, nataka juu ya maji. Nimesimama katikati ya Lake Victoria.
Pamoja na wafuasi wake wakaelekea mlima Mount Kenya, wakapanda hadi juu ukingoni. Yesu akawaacha wafuasi wake, basi pale pale naye akapanda juu juu kabisa.
Sema njaa. Wacha nikupigie, nimeona rock. Nakuja no, sikuji Narok. Naenda Nyeri next weekend. Kuna shida ya kuku. Kuna shida ya kuku Nyeri. Next weekend ndio hiyo weekend nyingine ndo naenda Mombasa. But Nicodemus hakukua. Sasa unaargue na Yesu. Unaargue na Yesu sasa. Huyu madhe nikimheal, Nicodemus nilikuwa nimemtuma. Judas ako wapi? Ambia Judas. Judas, ambia Judas change and then alete change yangu. Mpatie simu, mpatie Judas simu. Sema Judas. Nikupatia do ngapi? Judas, nikupatia do ngapi? Nitumie kwa simu saa hizi. Nitumie do kwa simu Judas basi.
Papa!
Nipite kama kawaida.
Papa! Tumeshika samaki. Tumeshika samaki kwa maji. Sasa Hizi ni kama mboga. Na hatuna ukali, hatuna kachumbari, hatuna hata ingredients.
Nifuata huku juu. Rongai tutakuja.
Yeah!
Eriko, ha! Hawaione. Hawaione. Nimenotice walevi wanakuanga wamelewa mpaka waone bill. Unapata mlevi anakunywa, anasema kila mtu apewe. Nipe bill. Nani amekunywa Guinness? Nani amekunywa Guinness hapa? Nimesema watu wapewe, sijasema Guinness. Anakuwa sober. Bado nimenotice ukiangalia hapa kani, watu behave kama zile vitu wanakunywa. Wale watu kunywa vitu expensive wana behave expensively. Wako na kitu inaitwa etiquette. Hata akitembea anakuanga, alafu anakuanga wamefurahi, alafu wanastaga na swaga. Wana juu amekunywa kitu expensive for Baileys, anastaga hivi. Yaani anakuwa amefurahi na anastaga na kaswag fulani ya, na hata kama hajakukanyaga kuna etiquette, anakuambia sorry. Sorry, I might step on you. It's not my liking. Alafu anakuja told you. Anaenda. Wale watu kunywa pombe mbaya mbaya utawajua pia wanakujanga pole pole, hauna macho. Alafu wale watu kunywa pombe cheap wanakuanga wana suspect kila mtu. Ana suspect, anaingia hapa, ana suspect kila mtu, anaingia nimewakosea. Na just as I finish, have you watched a Nigerian movie? Si mshaona Nigerian movie? There are no dramatic men like Nigerian men, especially in their movies. Let's have a look at
Give me one bottle of alcohol. Give me one bottle. Oh, Papa, Papa, also with my wife, I would you sleep with my wife? Okunye, I will show you how I go do it. I will show you how I go do it. You go sleep with my wife. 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 You you sleep. You go sleep with my I got a papa. I got a papa. What you go do? Papa, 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 I want to talk to you. Papa, Papa, Papa. Come here. Papa, I went to my house. I found Agbuju with my wife Okunye, and I on the same bed. Agbuju is with my wife Okunye, Papa. I want to know, Papa. I want to know, Papa. I want to know, Papa, if Agbuju and my wife are sleeping together. I want to know if Agbuju and my wife are sleeping together.
Take this. Go slap Ogbuju. Go! Don't look behind. Go!
Ha! Ogbuju, hey, you go sleep with my wife. You go sleep with my wife, right? You go sleep with my wife. You think you're a man, I'm a woman. You think you're a man, I'm a woman. Okay? You think I'm a man, I'm a woman. Huh? Oh, Papa, I go eat you. I go eat.